Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vitamu vya Usiku wa Mahaba? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbusha wewe mtazamaji wa vipindi vyetu kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vya Usiku wa Mahaba, na leo katika kipindi chetu cha Usiku wa Mahaba nitazungumza na wanaume. Ni kwa ajili gani hivi wanaume huwa mnawakimbia wanawake GESTI? Mada inasema hivi, ni kwa nini wanaume huwa mnawakimbia wanawake GESTI? Kwa sababu kumekuwa kuna malalamiko mengi, wanakula nauli zetu hawaji. Akitokea mtu mwaminifu ametumiwa nauli amekuja, mnachokifanya nyinyi ni kula mzigo na kuingia mitini. Nina ushuhuda wa stori nyingi sana ambazo zinanifikia na wengine wananipigia simu na kuniomba ushauri. Kuna safari moja nilikuwa ninaishi zangu Tabata. Kuna mkaka mmoja alikutana na huyo mwanamke tu katika mtandao wa Facebook, wakachati na baadaye wakatumiana namba za simu. Akafika Tabata yule mdada wa watu, alivyofika akasema basi sawa, nimekuelewa. Wakaenda wakachukua GESTI. Walivyoenda kuchukua GESTI wakakaa siku 3 mfululizo. Wewe fikiria, siku 3 mchana na jioni, mchana na usiku, mtu anakula mzigo. Alafu kutoka hapo yule kaka wa watu kaingia mitini, amemwongopea anaenda kuoga. Haya mambo ya kuchukua chumba, choo kinakuwa kipo nje tofauti na humo ndani, labda self. Unakuta choo kiko nje, anakuambia unajua naenda kuoga, anakaa vizuri amevaa, naenda kuoga, anachukua hadi maji, wewe umekaa ndani unangoja. Matokeo yake anakoga, anaondoka jumla, harudi humu ndani kusema mwenzangu huyu katoka mbali, nauli hana. Yani wanaume wanapomaliza shida wanabadilika kiukweli. Kamkimbia yule dada wa watu. Dada wa watu kwa sababu si maeneo yale tulikuwa tunaishi ni karibu na GESTI. Akatoka paka kwa mhudumu. Akaambia huyu kaka yuko wapi? Mbona mwenzako kaoga kanani kaondoka muda mrefu, alichukua ndoo ya maji ameweka humo chooni, bafuni, ameondoka zake. He? Mbona hajaniachia hata nauli, mimi natoka mbali. Dada wa watu kaanza kulia jamani. Amelia dada wa watu. Ikabidi baada ya kulialia watu tumejaa wawili watatu, anaambiwa sasa ili ukitaka nani usaidiwe, hadisia jinsi ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho, ndio anahadisia. Mimi yule kaka tumechati Facebook, katika kuchati Facebook akawa amenielewa, amenitumia nauli. Amekutumia nauli, umetoka wapi? Dada wa watu ametoka Chanika tu hapo, amemfuata mtu Tabata. Basi unaambiwa dada wa watu ametoka zake Chanika amekuja Tabata, amekaa siku 3 kwa huyo mwanaume ambaye alikutana mtandaoni na alimtumia nauli, kafanya imani huyo dada wa watu akasema hata nauli ya watu mimi sili, ngoja niende, inawezekana nikapata kikubwa zaidi ya hii nauli, tajikosesha vingi. Kaja ndo anahadisia, bwana nimelala naye. Kibaya zaidi amenitoa bikra mwenzenu, mimi nilikuwa na bikra nyuma. Ambia he? Kwa hiyo unataka kutuambia amekufanya kinyume na maumbile? Amenifanya mbele na nyuma na ameniacha. Wanamwambia he? Kweli eh. Sasa dada wa watu hata kutembea vizuri hawezi, mguu huku mguu kule, anaugulia kuna waka moto, anakuambia hatari, analia. Kwanza hana hata shilingi 10, amemwacha hajamwachia hata hela ya kula, zaidi ya pakti ya kondomu alikuwa ameiweka kitanda. Anasema ameacha hii tu pakti ya kondomu. Kweli jamani wanaume. Kwa hiyo ikabidi sisi hapo tupanganyane, jamani hapa Chanika sio mbali, akipata shilingi 5,000 pamoja na kula inamtosha. Tumepitishana mchango tuliokuwepo hapo shilingi 500 500 500 500, kapata shilingi 7,000 dada wa watu, ikabidi apande gari na kuondoka. Kabogozolewa mbele na nyuma na anaondoka bila hela. Niambie. Msifanye hivyo wanaume jamani. Huwa kwa kweli tunakelekwa sana na hiyo hali ya nyinyi kutuagizia, au unakuta kuna mwingine unaweza mkaenda labda hata hoteli sehemu fulani, Ukafika ukaagiza kitu, mkala mkala mkala, mwenzako kama anaongea tu na simu anakuachia bili. Jamani, hayo mambo yanatokea sana. Sasa hapa katika kuachiwa bili siwezi kujikita sana kwa wanaume. Inawezekana na wewe mdada umeangalia kabisa hali ya mwanaume wako, unamuona muonekano huu, muonekano itakuwa hana hela, muonekano wa kimaskini. Wewe pengine unaenda kuagiza mabia ya bei kubwa au unaagiza mavyakula ya bei kubwa, mwanaume akiangalia mfukoni mwake hapatoshi.
Hiyo pia inawezekana kuwa sababu inachangia wanaume katika upande wa hoteli, naweza nikawatetea kiasi, japo wengine wanafanyaga makusudi. Kama ni wewe mwanaume unayenitazama, usifanye hivyo, sio vizuri. Unaweza ukamwachia bili mtoto wa watu, kumbe naye kaja hana kitu. Unadhani nini kitatokea? Utamletea matatizo. Nina malalamiko ya wanawake wengi sana kuachiwa bili. Mtu anakuja na kupokea na kupeleka kijihoteli fulani, anakwambia agiza unachohitaji. Kama unajijua we mwanaume mfuko wako mbovu, mwambie hivi, agiza unachotaka ila kisizidi 10,000. Agiza unachotaka ila kisizidi shilingi 5,000. Mwekee limit ili atakapoagiza ujue ile nani bili utaweza kukabiliana nayo. Sio namwambia agiza unachotaka, mwingine haya niletee waini, niletee hiki, niletee hiki, kuja kupiga tu gharama dakika sifuri labda 40,000 50. Kumbe wewe ulikuja umejipanga shilingi 30,000. Unajua tutakula shilingi 10,000, 10,000 GESTI, 10,000 ataondoka nayo. Kwa hiyo mwekee limit. Ni wanawake wengi wamekuwa wanakimbiwa mahoteli, unakuta kaka huyu ndio anakunywa naye, kaka ameondoka. Yaani anapigiwa simu haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu baadaye. Ha? Vipi bili? Bili haijalipwa. Haijalipwa. Ndio sasa inakulazimu wewe mdada, kama ulikuwa na kijisimu chako kizuri, ukiweke bondi uende ukachukue hela. Shilingi ngapi bili? Unakuja kuambia bili ni 40,000. Na sehemu kama hizo unakuta vitu vinakuwa bei. Unakuta kwa hiki kibia nilichokunywa na kakanyama nilikokula una 40,000 bili, unaletewa 40,000. Tena baadhi ya baa zingine au hoteli zingine kijikaratasi tu ndo kinadondoshwa pale. Unakuta karatasi yako hiyo inaenda inadondoshwa karatasi ya bili kila meza. Ukija ukisoma hivi 60,000, kwa kitu gani hapa alichokula? Kwa hiyo kitu ambacho nawaambia wanaume, usiwe unaenda na mdada wa watu. Kama haujajipanga basi mwekee limit, mwambie agiza cha kiasi fulani cha. Usione aibu kwamba atajisikia vibaya. Na wewe mdada unatakiwa uwe na mazingira, ukae uendane na mazingira ya huyo mwanaume. Kama umeshamuona huyu mwanaume ni wa shilingi 2,000, basi agiza hata ugali, maana ugali ni 1,500. Agiza hata wali 2,000, ili uendane na yale mazingira ya yule mwanaume. Sio unaona kabisa sema ni mkomoe. Kuna baadhi ya wanawake pia akipigiwa simu kutolewa hofu na mwanaume wake, ofa sijui ndio hofu yenyewe, kutolewa hofu na mwanaume wake, unashangaa anampigia na rafiki yake, twende tukale, twende tukale. Sasa umejua kajipangaje? Msipigiane pigiane simu, hiyo pia inachangia kwa kiasi kikubwa kuachwa. Mtu anaona ngoja niwaache, amekuja kunikomoa. Wanaume kwa haraka haraka huwa wanajua sisi tunaenda kuwakomoa. Wewe umeambiwa wewe uende. Haya, unamchukua na mwenzako na mwenzako eti akupe company. Akupe company hela anayo? Au company anategemea hela kwa bwana wako. Yuko vizuri, unajua amejipanga, ameshajipanga na 30,000 au 40,000. Tukapate bia mbili na mwenzangu tupoteze mawazo. Wewe tena umemchukua na Mwajuma. Mwajuma naye akifika akiambiwa agiza, anaenda kuagiza kitu cha bei kubwa. Yule mwanaume anaona sasa aibu kusema kwamba hiyo hela mimi sitakuwa nayo. Anachofanya anaangalia ujanja, kisha anafanyaje? Anaingia mitini. Lakini vile vile kukimbia kwa wanaume GESTI, pamoja na kuwa wanakosea, mimi nirudi tena upande wao. Muda mwingine tunasababishaga sisi wenyewe wanawake. Unakuta mwanamke mwingine kitandani alichokifanya akieleweki, akiambiwa katika siwezi, mwanaume ushamtia hasira, anaona huyu ni demu wa kukimbia, sasa mimi siwezi kumpa hela kwa utopolo huu anaofanya huu, siwezi kumpa hata shilingi 10 yangu. Akiambiwa binuka hivi, hiyo staili inauma, hasa inauma, umekuja kulala humu wako kaka yako hapa, pambana, inauma hivyo hivyo, mwisho inakuwa sawa. Haya, unakuta mwanamke mwingine sasa jinsi tu alivyoendaenda kuja kuna nini hivi, unakuta uchafu, harufu, anaona mimi hapa nitoe kwenye harufu hii, nitoe hela, subutu hapa nipige kisha niingie mitini. Kuna visababu ambavyo huwa tunawasababishia baadhi yao, lakini nao watetea. Mwingine hapa akiniona anasema dada, mwingine uongo, umeenjoy vizuri na mtoto wa watu kajituma, kakupa penzi tamu, lakini umechukua ile fursa tu ya kumkimbia mtoto wa mtu. Hapa naongea na wale ambao wanakuwa wanajielewa, anaona kwa hichi kitu anachokifanya hiki mimi siwezi kumpa kitu chochote, ngoja nimkimbie. Wanajionaga wajanja. Hapa anasema wanawake wanakula nauli na nyinyi waga mnatukomoa vile vile. Sometimes mwingine anaweza kukwambia haya, chukua boda boda uje, mimi nauli situmi. Unafika eneo la tukio unakuta mbali, boda boda shilingi ngapi? Pangine 30. Haya, ongea naye, mlete sehemu fulani. Ukifika unapiga simu, haipatikani kwa sasa.
Haipatikani kwa sasa, unakaa na bodaboda bidi mrudi. Sasa mtakaporudi bodaboda nadhani atakuacha hivi hivi. Atahitaji pesa yake, itabidi wewe utoe hela yako tena umpe. Baadaye tena kutafuta, umerudi, yani pata muongo. Yani wanaume na wao huwa wanachukua fursa. Kwa kweli muache jamani. Hivyo vitu huwa vinaumiza kwa sisi wadada. Msifanye hivyo. Kwa leo naomba hebu niishie hapo.